Tumsifu Yesu Kristo. Heri za Noeli. Asante sana. Sasa leo tuna Yesu mwanafamilia ya Nazareti, na tuna tafakari na kusali na kubariki kwamba watoto nyie ni zawadi ya Mungu. Watoto nyie ni lulu katika jamii. Watoto nyie ni tunu ya familia. Watoto nyie ni furaha ya wazazi. Watoto nyie ni tunda bora la ndoa. Sakramenti ya ndoa ndio inawaleta nyinyi kama zawadi kwa sisi katika jamii. Watoto nyie ni pambo safi la familia. Kutokana na tafakuri hiyo na maelezo hayo, ndipo wazazi, walezi, marafiki wenye mapenzi mema, sio kila rafiki, kuna wengine mkwepe, mnasikia? Msimfanye kila mtu rafiki. Lazima kuwa na kitu wapi? Hapa. Kwa hiyo wazazi, wachungaji, walimu, walezi na wote wenye mapenzi mema, tunapotambua kwamba ninyi ni zawadi nzuri kiasi hicho, tunakuwa na kile tunachoita uwekezaji. Yaani Waswahili mnasemaje? Kuzaa mwana kazi. Kwa hivyo kuzaa mwana si kazi, kazi kulea mwana. Na ndipo hapo tunawekeza, yaani kile kilicho ndani yetu sisi, wazazi wenu, walezi wenu, wachungaji wenu, hicho ndicho ambacho ni kitu tunachokiweka ili kisaidie kuwapa baraka muweze kuwa na thamani mbele ya familia na jamii. Tunawekeza muda wetu, tunawekeza mali zetu, tunawekeza miundo mbinu tulio nayo, nyumba zetu, vifaa vya kutendea kazi. Haya yote tunafanya ili kuwajengea mazingira mazuri. Ni tendo hilo la utunzaji, kuwatunza, kuwaweka katika mazingira ya usalama kiakili, kimwili, kiroho. Wazazi, walezi, jamaa, wachungaji, walimu na wote wenye mapenzi mema, ni jukumu letu kuwatunza, kuwahifadhi ili mpate kuwa salama. Na ndicho kinachotuleta hapa kutoka maeneo mbalimbali jimboni. Tumekuja ili hata tuweze kumwadhimisha Kristo.
Ambaye alizaliwa katika ubinadamu wetu, ili yeye ambaye alitwaa ubinadamu wetu atujalie, atuambukize katika maana nzuri umungu wake, wema wake, upole wake. Na hivyo wazazi, walezi, walimu, wachungaji, wote tunapasika kuwa mfano mzuri, maisha ya fadhila, maisha ya nidhamu, maadili. Maana unasikia mara nyingine siku hizi maadili mema, maadili ni mambo mazuri daima, hakuna maadili mabaya, sio jamani? Tuelewane, lugha hapo inaweza kuwa inatubabaisha. Kwa hivyo lengo ni kuwawekea mazingira ambayo yana maadili, yaani yasiyo na vikwazo, yasiyo na uchafu, yasiyo na uozo wowote ule, bali mbele ya maisha yenu, mbele ya nyuso zenu muweze kuona mifano mizuri. Kama hayo ndiyo yale ambayo tunayatafakari, basi ninyi wenyewe kama watoto katika jamii, katika familia zetu, tunawaomba, tunawaagiza, tunawataka muwe watulivu. Tunawaagiza muwe watiifu kwa yale ambayo mnaambiwa kuyatenda. Muwe wasikivu, kama vile tunavyosoma kwamba Yesu alipokuwa amebaki Yerusalemu, baada ya kumtafuta kwa siku tatu, wanamkuta amekaa kati ya walezi, walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Hivyo kuwa wasikivu, kuwa na sikio ambalo linapokea ujumbe wa mzazi au mlezi. Muwe watoto ambao mna moyo pia wa shukrani. Shukrani kwa wazazi waliotupatia zawadi ya uhai, wazazi wanaotutafutia mahitaji, wanaotuwezesha hata kuwa hapa. Bila shaka hakuna ambaye alikuwa ana akiba ya benki ndio ametumia bali kwa baba au kwa mama au mjomba, shangazi, babu, wametupatia msaada na kutuwezesha kufika hapa, sio jamani? Au kuna mmoja alijilipia yeye mwenyewe? Hakuna hata mmoja, maana katika umri huu huwezi kuruhusiwa kutunza pesa au mali. Kwa hiyo kuwa na shukrani, kujua kusema asante baba, asante mama, asante mwalimu, asante padri, asante askofu, kama mnataka kumshukuru na mimi. Kwa hiyo moyo wa shukrani ambao unaonekana katika msimamo wa utulivu. Iweni wanyenyekevu, wenye kuto kujikuza, bali mkijiona daima ni wadogo, kama vile hata Yesu pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu hakuwa ni mtu wa kiburi, bali tunaambiwa aliporudi Nazareti alikuwa anawasikiliza, anawatii wazazi, yaani Mama Maria na baba mlezi. Nani huyo baba mlezi? Yosefu. Kwa hivyo walikuwa wana unyenyekevu huo. Iweni na nyinyi na unyenyekevu huo. Iweni na hekima, msiwe ni watu wajinga wajinga, wapumbavu pumbavu, wajukuu na vitukuu vipumbavu. Hiyo mimi sivitaki.
Mimi nahitaji wale ambao wana kitu gani hapa? Wana akili, wana hekima, wana busara kutokana na malezi. Basi Bwana ambaye ametujalia kuja kuadhimisha kongamano hili ambalo tunaombeana, tunafurahi pamoja, tunaruka pamoja, tunacheza kiboleni pamoja, tunacheza kwaito pamoja. Jambo la maana zaidi ni kumuishi Kristo, yaani kuwa na msimamo ambao tunaelekezwa na wazazi, ili kwa wazazi iwe furaha na kwenu ninyi wenyewe muweze kuonja faida na baraka ya hao ambao wanawalea. Basi tuendelee na adhimisho hilo ili Mungu atubariki, Mungu atulinde, Mungu atutunze. Na kwa namna ya pekee kabisa, mnapoona jua hili linawaka, tumuombe Yesu afungue madirisha ya huku juu, mvua inyeshe, maana tumeshindwa hata kumuosha atakate, maana mvua haikunyesha. Lakini najua yeye ana huruma. Basi tumuombe atujalie hali njema ya hewa. Lakini pia mnapokaribia kumaliza mwaka, tunakaribia na mnaanza mwaka mpya, basi tuwe pia na roho hii ya kuomba ili ndani ya nchi yetu Tanzania kuweze kuwa na amani, watu tupendane, watu